Halo, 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 habari zenu watazamaji. Karibuni, karibuni sana. Leo nimetengeneza apple pie. Nilikuwa najaribu tu na mimi nione kama naweza kufanya kufuata nini wanaita maelekezo. Niko so damn bad kufuata maelekezo. Mimi napika kitu nikikiona mwenyewe ndo nakipika, naangalia jinsi mtu anatengeneza. Nikaamua leo ngoja nijaribu kutengeneza apple pie. Oh my God, jamani ni tamu, lakini rangi yake haiko vizuri. Kwa hiyo nimetengeneza na mimi naona next time nitapunguza ingredients moja ambayo ilidondoka kwa bahati mbaya. Anyway, nilichotaka kuongea ni kwamba nilikuwa nataka niongelee kuhusu huyu dada ambaye amepoteza maisha Zanzibar, Ashley Janel. May her soul rest in peace. Ni sad kwamba vitu vya namna hii vinatokea kwa sisi wanawake, lakini pia napenda kuwafahamisha wenzangu, nyinyi wasichana wadogo wadogo, kwamba msitegemee kwamba unapopata mwanamme, sijui mwenyewe unasema umepata lottery mwanamme mzungu umepata lottery. Sio kila mwanamme mzungu ni lottery jamani, wengine ndo kama hivi. Kwa hiyo nataka nitakuja na story yote ndefu jinsi gani kesi inavyoendelea, lakini najua nyinyi wengi wenu ambao mnanifuatilia hapa mnajua nini kinachoendelea, na mimi na hakika kabisa kwamba huyu bwana mzungu, huyu bwana kwanza alichacha tayari, alikuwa ameshapoteza hela, alikuwa bilionea kama mwenyewe anavyojiita, lakini pesa zote zilipotea mambo ya cryptocurrency. Alikuwa na hedge fund moja ambaye amepoteza pesa yote. Kwa hiyo nadhani hata ile safari ya kwenda Zanzibar kati ya Ashley na huyu bwana ilikuwa ni Ashley ndio anailipa hiyo, tutake tusitake, yeye ndo atakuwa amelipa hiyo biashara, kwa sababu yeye biashara ilikuwa ina boom, mwenzie biashara imelala. Kwa hiyo mashangazi wapo pia kila kona, na yeye ni ile tu pride ya kwamba yuko na mwanamume mzungu, lakini yote haya hakuna mtu ambaye anaombea mtu mwingine auawe kwa sababu ya mapenzi. Kwa hiyo jamani, ni wasichana lazima muwe careful na hawa watu, kwa sababu hata ukiangalia picha za huyu bwana jinsi alivyokuwa anamwangalia huyu msichana, yani jicho lake tu unaona kwamba hili jicho ni jicho la uuaji, no doubts. Kwa hiyo sasa jamani, tukae tuwe makini. Natoa pole sana na nina hope kwamba polisi wa Zanzibar watafanya kazi yao kama ambavyo wanatakiwa wafanye, hawataangalia pesa, kwa sababu huyu bwana inasemekana alikuwa na rafiki yake. Kwa hiyo amemtoa mtoto wa watu Amerika kumpeleka Zanzibar ili akammalize, na nadhani kwa sababu aliona kwamba sheria za kwetu na serikali za kwetu Afrika atakimbia tu, akishaweka mahela yake mezani polisi watamwachia. Nadhani hiyo ndo ilikuwa theory yake, lakini ngoja tuendelee na uchunguzi, ila mambo yanazidi kutoka kila siku kadiri siku zinavyoenda. Msisahau kulike, kucomment na kushare kama kawaida.